Unakuwa mchungaji, unapambwa unakuwa mwalimu, unapambwa unakuwa kiongozi, unapambwa unakuwa mwinjilisti, unapambwa sasa unakuwa mtume. Ndio tuangalie utume. Mpaka unapambwa unakuwa askofu. Twende tuangalie utume. Tutasomea pale Mwanzo 41 44. Kwa mujibu wa Biblia Mwanzo 41 44, mtume ni mhudumu mwenye huduma ya unabii, uchungaji, walimu na uongozi ndani yake, na kisha kupewa mamlaka kwamba bila amri yake mtu asiinue mkono wake kwa ajili ya utauwa wala mguu wake kwa ajili ya utumishi. Anayeshughulikia kundi lisimame vizuri katika utauwa na utumishi ni mtume. Mtume anahusika na kulijenga kanisa katika misingi ya utauwa safi na utumishi safi, ndio mtume. Narudia, kwa mujibu wa Biblia Mwanzo 41, kwanza tusomee.
Farao akamwambia Yusufu,
Anataka kuendelea kumpamba,
mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu.
Asiinue mkono wa utauwa wala mguu wa utumishi. Mkono ni utauwa, mguu ni utumishi. Sasa kwa mujibu wa Biblia 41 44, mtume ni mhudumu mwenye huduma ya unabii moja, uchungaji mbili, ualimu tatu na uongozi nne, ndani yake, alafu na unabii wenyewe ndani yake, kisha kupewa mamlaka kwamba bila amri yake mtu asiinue mkono wa utauwa wala mguu wa utumishi ili kufanyika mtume katika kanisa. Kwa maneno mengine, mtume wa kweli, mtume wa kweli, maana tukumbuka hapa watu wengine, mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi mtume, mimi apostle, apostle, mimi apostle, wamejaa hivi, hata wajui apostle nini. I'm telling you, be rest assured about it. Mimi mtume, mtume, mimi apostle, apostle. Wanapenda sana mtume, mtume, apostle. Sijui kwa nini wanapenda hivi. Na manabii, manabii hapa. Manabii wenyewe sasa wamesikia unabii, tumeshaujua kule kwamba unabii ndio hasa hasa mtumishi, afu anaanza kupambwa na huduma nyingine. Mtumishi hasa hasa ni nabii, alafu huduma nyingine anapambwa nabii, anapambwa na uchungaji, anapambwa na ualimu, anapambwa na uongozi, anapambwa na uinjilisti, anapambwa na utume, anapambwa mpaka uaskofu. Tutaona nabii anapambwa na huduma kadha wa kadha, lakini msingi unabii. Na unabii aweze kutafasiri ndoto zote na maono yote na awe na roho zote za Mungu ndani yake. That's all. Haya. Kwa utume, kwa mujibu wa Biblia 41 44, kama ambavyo tumesikia, mtume ni mhudumu mwenye huduma ya unabii, uchungaji, ualimu na uongozi ndani yake, na kisha kupewa mamlaka kwamba bila amri yake mtu asiinue mkono wa utauwa wala mguu wa utumishi kundini ili kufanyika mtume kwa kanisa. Pointi nyingine kuhusu mtume. Kwa maneno mengine, mtume wa kweli, mtume wa kweli wapendwa, sikiliza. Mtume wa kweli wapendwa, sikiliza. Kwa maneno mengine, mtume wa kweli ni mhudumu mwenye uwezo wa kuliongoza kundi kiroho kama nabii, kulichunga kundi kama mchungaji, kulihudumu neno kama mwalimu, kuliongoza kundi kwa sauti ya Mungu kama kiongozi, na kuhubiri injili ya toba kama mwinjilisti, na kisha kupewa uwezo wa kutumika kama mtume kwa ajili ya utauwa na utumishi katika mwili wa Kristo. Haya. Pointi ya mwisho kuhusu utume, ina maana kwamba mtume wa kweli ni mjenzi wa kanisa kiutauwa na kiutumishi, mwenye huduma za unabii Ndani yake, uchungaji ndani yake, ualimu ndani yake, uongozi ndani yake, uinjilisti ndani yake na uinjilisti ndani yake. Ni nabii. Ni nabii mwenye huduma za ni mtumishi mwenye huduma za unabii ndani yake, uchungaji ndani yake, ualimu ndani yake, uongozi ndani yake na uinjilisti ndani yake. Ndio huyo ni mtume. Haya, twende huduma ya mwisho, waskofu. Twende huduma ya mwisho, waskofu. Naomba Biblia. Huduma ya mwisho, uaskofu. Huduma ya uaskofu. Huduma ya uaskofu. Ya. Huduma ya uaskofu. Sorry. Huduma ya uaskofu ni kwa mujibu wa Biblia Mwanzo 41:45. Kwa mujibu wa andiko hili, askofu ni mhudumu mwenye huduma za unabii, uchungaji, ualimu, uongozi, uinjilisti na utume ndani yake. Kisha kuitwa askofu na kupewa kanisa lenye makundi mengi ili kuliongoza kama kiriba, hasa kama kiriba kipya chenye maono au divai mpya ya Bwana. Yule mtumishi ambaye atapewa maono mapya automatic anafanyika askofu wa kanisa jipya. Lakini vivyo unaweza kuwa askofu wa kanisa la kale, ukawa umerithi mlolongo wa maaskofu wengi wametoka huko, unao unarithi nayo imo. Lakini kuna maaskofu ambao ni waanzilishi wa huduma, ambao kuna ujumbe wa Bwana ambao Mungu sasa anataka ufike katika mwili wa Kristo. Yaani ile aina ile kanisa jinsia unaitwa kiriba kipya na ujumbe unaitwa divai mpya. Kwa hiyo hebu tusomee Timothy Mwanzo 41 mstari wa 45, tuone askofu kwamba askofu hapo tunaambiwa kwamba anaitwa Sefanathe, yani kuitwa Sefanathe maana yake kuitwa askofu, na kuozwa Esenat, yani kupewa kanisa. Mwana Potiferi, yani kanisa la rohoni. Hebu tusomee hapo. Ni huyo bado anapanga huyo mtu, huyo nabii. Na ni yule yule Farao, Mungu yule bado anampamba nabii sasa na huduma ya askofu. Soma.
Farao akamwita Yusufu Safenath,
yani askofu
Panea, akamuoza
askofu au askofu mkuu Safenath Panea,
Akamuoza Asenath,
akampa kanisa
binti Potifera, kuhani wa Oni,
kanisa la rohoni, aweze aweze kulihudumia ukuhani huduma, aweze kulifanyia huduma ya divai mpya kuwa ndio kanisa lake.
kuwa mkewe, Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Ndio kwamba sasa ukishakuwa askofu utatembea makundi na makundi na nje ya makundi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia Mwanzo 41:45, askofu ni mhudumu mwenye huduma za unabii, uinjilisti, ualimu, uongozi, uchungaji na utume ndani yake. Kisha kuitwa Sefanath, yani askofu, na kupewa kanisa lenye makundi mengi, ndio Esenati, kuhusu Esenati, ili kuliongoza kama kiriba, hasa kama kiriba kipya chenye maono au divai mpya ya Bwana. Pointi nyingine kuhusu askofu. Kwa maana mengine, askofu, sikiliza, askofu wa kweli ni mhudumu mwenye uwezo wa kuliongoza kanisa kiroho kama nabii kwanza, kulichunga kanisa kama mchungaji mbili, kulihudumu neno kama mwalimu tatu, Kuliongoza kundi kwa sauti ya Mungu kama kiongozi nne, kuhubiri Injili kama mwinjilisti tano, kusimama kama mtume katika kanisa, na kusimama mtume kama mtume katika kanisa, na kisha kupewa kanisa jipya na kusimamia makundi yake kwa divai mpya au maono mapya ya Bwana, kwa ajili ya maono mapya ya Bwana kustawi ndani ya kanisa. Anasimamia kanisa jipya ili maono mapya ya Bwana yaweze kusimama. Ndiyo askofu. Pointi nyingine kuhusu askofu, ina maana kwamba askofu wa kweli ni msimamizi wa kanisa jipya au la kale pia, kwa lengo la kuimarisha maono ya Bwana katika makundi yake, na ni mwenye huduma za unabii, uchungaji, ualimu, uongozi, uinjilisti na utume ndani yake. Huyo ndio askofu. Huyo ndio askofu. Angalizo. Angalizo. Angalizo liko hapa nilipo kwamba katika Biblia Efeso 4 mstari wa 11 kuna huduma tano zenye kufahamika: wainjilisti, wachungaji, walimu, manabii na mitume. Ijulikane kwamba huduma ya uongozi imebebwa na huduma ya walimu. Kwa mwalimu husimamia neno kundi na huduma, sorry, mwalimu husimamia neno kundini na kiongozi husimamia sauti ya Mungu kundini. Pointi ya pili.